Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka huu siku ya Jumatatu ijayo, wazazi na walezi wamelalamikia gharama ya juu ya sare za shule na vifaa vya masomo.
Licha ya changamoto ya bei ya juu, uchunguzi uliofanywa na runinga ya KBC mjini Mombasa ulionyesha maduka ya sare na yale ya vitabu yalikuwa yamejaa, wazazi na wanafunzi wakiendelea kununua suhula zote zinazohitajika shuleni kabla ya kufunguliwa kwa shule mwezi huu.
Ikiwa zimesalia siku mbili kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka huu, maduka ya kuuza sare za shule na vitabu mjini Mombasa yalikuwa na shughuli nyingi. Katika duka moja la kuuza sare huko Mwembe Tayari, tunakutana na Aisha Said. Amesafiri kutoka Likoni kununua sare na vifaa vingine kwa bintiye.
Kusema la kweli, vitu viko juu, uchumi umetufinya kila mahali. Niko na uniform ndio hizo, bei ni ghali. Mtoto badala apate kile kiwango anastahili kupata, yabidi tufinye kila mahali, yani to balance uniform apate japo mbili. Bei za vitabu nazo ziko juu.
Monica Mulinge, mfanyabiashara katika duka hili, anasema ikilinganishwa na miaka ya awali, biashara mwaka huu haijakuwa kama kawaida.
Lakini biashara for the last 3 years imekuwa biashara ngumu sana, sababu hakuna wateja wanakuja kama vile kitambo. Vitu zimepanda na upati hata raw materials za kushona. Hata unapopata pesa unapata hata mwenye kustock materials hana. Taxes zimekuwa juu na maisha yamekuwa juu sana. Kwa hivyo ni kilio cha changu kama mwenye Mombasa Uniforms kulia kwa hata wanabiashara wenzangu ya kwamba serikali iangalie wananchi.
Na katika maduka ya kuuza vitabu vilivyotumika, wazazi kadhaa wanamiminika hapa kutafuta vitabu vya bei nafuu.
Nimekuja angalia vitabu vya second hand vya grade 5 kwa sababu ya maisha, lakini bei za second hand hazina tofauti na bei za bookshop, bei ni hizo hizo. Wazazi twajituma watoto wetu wapate elimu, lakini ndio ni kama hivyo, biashara hatuna, tunapambana sisi kama wazazi, kazi hakuna, usaidizi hakuna.
Mabadiliko ya mfumo wa elimu kutoka 844 hadi ule wa CBC pia umeathiri pakubwa wachuuzi wa vitabu hivi.
Vitabu zingine zimebadilishwa, mbona nasikia ni hii na tena tena pia wazazi hawana pesa. Sasa huwezi linganisha na miaka huko nyuma. Nyuma alikuwa anakuja wengi, hata hapa gari haikuwa inapita hapa. Sasa hivi naona watu wengi wako yani wamekaa tu wametulia sababu hakuna pesa. Vitabu ndizo serikali nasikia ni wamepunguza syllabus, hajui ni gani mtoto ataambiwa ni anaweza nunua hii asikie sio hii, na wewe mwenyewe ulikuwa umeweka stock ya hizo vitabu. So kwa hivyo hizo vitabu zenye ni serikali imeleta zitakuwa wasted.
Bei za vitabu vipya kwenye maduka makubwa ya vitabu zimeongezeka zaidi ya mara mbili.
Bei ya vitabu iko juu sana, na iko juu kwa sababu hakuna hii, iko VAT ndani yake, iko mambo mengi ndani yake, vitabu ni vingi, mtaala umekuwa na mambo mengi. Nashukuru serikali kwamba imeondoa baadhi ya masomo, lakini bado hii hali inatuchanganya sisi kama wananchi. Kwa hiyo naomba serikali ijaribu inavyowezekana katika masala ya elimu itie mkono wake kikamilifu.
Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.